Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael amekagua ujenzi wa shule mpya ya sekondari Izuba kata ya Isongole katika wilaya Ileje mkoani Songwe na kueleza kuridhishwa na mwenendo wa ujenzi wa shule hiyo inayotarajiwa kuanza Januari 8, 2024. Dr. Michael amefanya ukaguzi huo na kumpongeza mkuu wa wilaya Ileje Mheshimiwa Farida Mgomi kwa usimamizi mzuri wa mradi huo na maendeleo kupitia sekta ya elimu. Aidha, Dr. Michael ameipongeza kampuni ya Chirsaim General Supply and Engineering Company Limited kwa kutekeleza mradi huo kwa viwango na kuwataka wakandarasi wengine kuiga ufanisi kutokana na kampuni hiyo kufanya vizuri.
Sisi Wanaileje hususani kwenye kijiji cha Izuba tuna furaha kubwa sana na faraja kwa kuweza kutembelea siku ya leo, kutembelea shule yetu ya sekondari Izuba ambayo inatarajiwa kuanza rasmi siku ya Jumatatu, lakini kubwa kutuzindulia zoezi la upandaji miti na ugawaji wa miche ya miti. Kwa niaba ya wananchi wa Ileje tunakushukuru sana sana sana, tumefurahi sana na tumefarijika.
Izuba oye! Mimi niwashukuru kwa kuja kupokea miti, na wale ambao hawakuja mnaweza kwenda kuwagawia ili kusudi tupande miti. Na ile miti iliyopo nawaombeni tusiikate. Sawa jamani? Na ukipanda mti haujamaliza, tunaipanda mti kipindi kizuri hiki cha masika, muifuatilie miti ili kusudi iweze kufanya nini, kuchipua. Bahati nzuri miti hii inaota haraka sana. Itasaidia kivuli, lakini pia miti inasaidia kuleta mvua. Sisi tunategemea kilimo, activity yetu kubwa ya uchumi. Kwa hiyo na mvua ikiwa haipo ina maana tutapata shida. Kwa hiyo tunatakiwa kupanda miti mingi. Na kama haitatosha mtamwambia tu DC ataleta miti mingine. La pili, naomba muwapeleke watoto shule. Watoto wote ambao wanatakiwa kwenda shule wanatakiwa waende wakasome. Mheshimiwa Rais wetu ameondoa ada, kwa hiyo hakuna ada mashuleni. Kwa hiyo watoto wote wanatakiwa wafanye nini? Wanaotakiwa kwenda shule wakafanye nini? Wakasome. Lakini pili, kuna swala la watoto wetu wa kike. Watoto wetu wa kike wa mashuleni, vijana mnawapa ujauzito. Ningeomba sana hilo tuliache. Sasa hivi nimeshaongea na vyombo vya dola, maaskari, tutakamata watu wote. Hivi tuna operation, watu wote ambao wameshiriki kuwapa ujauzito watoto wa shule au mtoto yoyote wa kike ambaye hajafikia umri wa utu uzima, hajafikia umri wa miaka 18, ujue wewe unatafuta ugomvi na serikali. Tutaukamata na utafungwa miaka mingi, miaka 30. Sawa jamani? Sawa. Lakini jingine, mbolea. Mbolea, Mheshimiwa Rais ametoa mbolea ruzuku. Sisi huku wa Tanzania tunapata mbolea kwa bei rahisi ukilinganisha na nchi zingine za jirani. Mbolea ni bei kubwa na haipo. Sasa nasikia watu wana tabia ya kuvusha mbolea. Naomba wote wananchi tuwe maaskari. Ile mbolea Mheshimiwa Rais kaileta kwa sababu yetu sisi, tuitumie tuweze kupata mavuno mazuri ya mazao yetu shambani, si ndio? Sasa mtakapoona mtu yoyote amepakia mbolea anavusha, nasikia wanavusha kwa bodaboda kwa njia panya kwenda huku, nenda kituo cha polisi, toa taarifa, tumkamate ile mbolea irudi, tuwape wananchi waweze kuitumia. Sawa jamani? Mbolea ile inaletwa kwa sababu yetu sisi hapa wananchi wa Ileje, Izuba, ili kusudi tutumie kwenye mashamba yetu. Sasa watu wachache wanaivusha, wanaipeleka huko nje, au wanakuwa ni wahujumu uchumi. Tunatakiwa tusiwaunge mkono. Wote tuwe walinzi, tuwe wananchi wema. Vinginevyo tu niseme nimefurahi sana kuja kuwaona. Imekuwa ghafla, manake nilikuja kukagua shule nikaambiwa kuna zoezi la upandaji miti. Nawashukuru sana sana, nitakuja kuwatembelea kijiji kizima ili kusudi nisikie kero zenu. Nitakuja kuwatembelea na kero najua zipo chache chache, sio nyingi. Kuna kero za ardhi za nini, ili nije kuwasikiliza tuweze kujua tunazitatuaje. Sawa jamani? Sawa. La mwisho, wapeni ushirikiano sana mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na watendaji wote wa serikali, wapeni ushirikiano. Asanteni sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.